Mwaka 2015 kwenye kampeni tulipoteza mzee wetu, Mzee William Silaa. Watu wengi lazima huwa hawataki tu kuweka wazi mambo haya. Tulipoteza kwenye wakati mgumu sana. Wewe umekuwa mstahiki meya wa Ilala. Ni mambo gani ulijifunza kwa mzee William Silaa? Unajua lazima watu washasahau, pengine washasahau kwamba kwenye ile ajali ya Deo Filikunjombe wa mzee William Silaa ndo alikuwa rubani wa ile helicopter. Of course watu wanasema lazima tutoke sawa. Nini umejifunza kwa kisiasa na uongozi? Maana umefanya vizuri Ilala kama manispaa, kama mstahiki meya, na sasa unafanya vizuri Ukonga kama mbunge. Ulijifunza nini kwa mzee William Silaa?
Kwanza kwa bahati mbaya mimi sijatoka kwenye familia ya siasa na mzee hakuwa mwanasiasa, alikuwa rubani, alifanya kazi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama na baadaye akafanya kazi kwenye sekta binafsi. Kikubwa ambacho nilijifunza na huwa nawaambia vijana wengi, mzee wangu alikuwa na vitu viwili ambavyo alitufundisha sana. Cha kwanza ni kwamba ukiamka asubuhi lazima uandike to do list. Lazima uandike orodha ya vitu ambavyo utavifanya na kuvikamilisha kwa siku hiyo. Na usipovikamilisha uvipangie kuvikamilisha kwa siku utayoipanga, la kwanza. Lakini la pili, nitaongea kwa lugha kidogo ya kigeni. Nasema if you want to do something do it now. Yaani usiseme nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Sasa hii dhana ya kesho kesho kutwa, dhana hata kwenye utendaji wetu wa serikali unafahamu ndo dhana ya business as usual. Lakini dhana ya utendaji, tuko jambo unataka kulifanya, ulifanye sasa na likamilike. Kwa mambo hayo, mambo ya kuwa principled, mambo ya kuwa serious na maisha yako, mambo ya kuwa committed, mambo ya kupenda kazi, ni mambo mengi ambayo tulijifunza. Kwa hiyo nadhani amenisaidia kunishape, na yako mambo mengi sana ambayo nayafanya leo kwenye maisha ambayo ni mafunzo toka kwake. Kwa hiyo ni wito kwa wengi ambao wazazi wao wako hai kujifunza, kwa sababu kwenye maisha una njia mbili za kujifunza. Kujifunza wewe mwenyewe kwa kujaribu trial and error, ama kujifunza kwa waliotangulia. Sasa kama una mzee wako ama wazee wengi, hata mbunge tunajifunza kwa watu waliotangulia, kwamba unapokutana na mtu aliyetangulia, maana yake alitangulia kabla yako. Ukimsikia kuna ambao utajifunza na utakuwa unaweza kupredict kwenye mipango yako ya maisha. Ama ujaribu wewe mwenyewe. Kujaribu wewe mwenyewe ni trial and error. Sasa ni kama mtoto mdogo anayeshika umeme au anashika moto, anaweza kuungua, na ikawezekana gharama ya kujaribu ikawa ni kubwa kuliko gharama ya kutojaribu. Yeah.
Asante sana, asante sana, asante.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.